Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Esther Atieno.
Ndio.
Mi ni mkaaji wa Mathare. Natoka pale Mathare Mashimoni.
Ndio.
Mimi ni gender defender, mtetezi wa haki ya kibinadamu kabisa, na ninafanya kazi na shirika letu linaitwa Grace Agenda.
Ndio. Ndio.
Grace Agenda ni shirika ambalo linafanya kazi na kina mama ambao wamepitia ubakaji hapo nyuma.
Ndio. Ndio.
Shirika hili lilianza baada ya post election violence ambapo tulijipata kuwa mama wengi walinajisiwa, wengi wakapata watoto na wale watoto wanapitia mengi sana, Bramwell.
Ndio. Ndio. Poleni. Ndio.
Ya, mimi nikiwa mmoja wao. Mimi wakati wa post election violence, that one is 31st of 2007, nilibakwa, nilikuwa gang raped na nilikuwa only 16 years.
Ndio. Pole sana.
Hata sikukuwa na ID, sikukuwa mpiga kura, you can imagine.
Wa, wa, wa. Ndio.
Na baada ya mimi kukuwa gang raped, because wakati ile siku ile maneno ilikuwa inafanyika, mimi nilikuwa nimetoka kumtembelea family friend wetu na nilikuwa naelekea nyumbani, so sikukuwa nimejua kinachotendeka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipata risasi zinapita left, right and center. Nilishutiwa mara tatu, but unfortunately enough hakuna risasi ambayo ilinipita kwa mwili yangu, na sikukuwa ninajua hata nani anashoot, na sikukuwa ninaona.
Walikuwa wanakushuti, wanapiga risasi. Ndio.
Nilipozidi kukimbia mbele ndo nilijipata na genge la majambazi.
Ndio.
Ninawaita jambazi kwa sababu they had all sort of weapons.
Ndio.
At that time vita ilianza, na hii kitu mara mingi inanifanyanga ninakuwa na maswali kwa akili yangu, kwa maana wale vijana walikuwa wamebeba silaha mpya, Bramwell.
Ndio. Brand new, kumaanisha zimenunuliwa na mtu.
Vita imeanza saa hiyo, people have new weapons.
How?
It rings something every day in my mind, and I keep on asking myself, how did this happen? Meaning somebody, this one was something that was well conducted by somebody.
Ilikuwa planned. Kwa sababu huwezi kuwa na silaha umenunua saa hiyo hiyo mpya.
Ilikuwa kitu plan. Exactly.
Lazima walikuwa wamekaa nazo wakingojea.
Yes, that one was in Kariobangi North.
Ndio. Ndio.
Yeah. So wakati huo huo mmoja akanisalimia, sikuweza, hakunisalimia kwa jina, aliniuliza tu Black Beauty ni aje?
Jina kwa jina.
Na mi venye nilikuwa na uoga, nilikuwa tu mtoto, Bramwell, nilikuwa muoga, nilikuwa nimetetemeka, nikadhani nimemjibu, kumbe kwa bahati mbaya sikukuwa nimemjibu.
Miaka 16. Ndio.
Niliona ni kama ile sauti ilikuwa imetoka, but unfortunately ikukuwa imetoka. Na pale moja akanipiga nyuma ya kichwa uchungu sana, nikajipata nimezirai na nilipata ufahamu kesho yake, na hapo ndo ndipo nilijipata kuwa nimebakwa.
Ndio.
So Bramwell, baada ya haya yote nilikuja tu nikagundua niko na nini, niko na mimba.
Ndio.
Bramwell, wacha nikuambie, nimepitia mengi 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 mengi, and sometimes sitakangi kuelezea mengi, kwa maana nilipata mtoto na miaka 16 nilikuwa ninaenda form 4 the following year, nilikuwa ni clear my high school, but unfortunately I was not able to do that.
Ndio. Ndio. Miaka 16. Ndio. Very sad.
I thought of abortion, but ile wakati nilikuwa nataka kwenda abortion, juu hapo mimi nilikuwa naishi na my cousin Avenue Park 2, kwa maana nilikuwa orphaned already, so tulikuwa tunaishi na marelatives wetu, hao ndio watu walikuwa wanatusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mi nilikuwa naishi Embakasi Avenue Park 2, but baada ya kujipata na mimba, ile critics za family nini, hata watu hataki kukuelewa, nobody wants to listen to you, hakuna.
Ndio. Hata wakubali ulibakwa. Hawajali.
So ilikuwa ni ile mimi ninataka kusema ukweli, mimi ninatoka kwa katika jamii ya Kijaluo na walionibaka ni watu wanatoka katika jamii ya Wakikuyu.
Ndio.
Walikuwa wanasema mtoto kama hawezi fanya nini, hawezi kaa kwa hiyo familia, ni laana, ni mambo mengi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilijipata Mathare juu pale nilipata dada ya mama yangu, the sister to my late mom, na akaniambia kuna cousins wa mama yangu Mathare, na hapo ndo pale nilijipata Mathare. And Mathare ni mahali nilikuwa tu nikipita nikienda pengine Eastleigh, najiuliza watu wao wanaishi kwa hizi nyumba. But now, Bramwell, I found myself in that situation.
Ah. Ndio.
Let me tell you, Bramwell, nyumba ilikuwa inachomeka, najiuliza, we inachomekaje? I've experienced that. I know a very good part of that. So baada ya hiyo ile siku nilipanga naenda kufanya abortion, juu nilikuwa sasa mjakazi wa nyumba pale Eastleigh.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati nilikuwa naenda kazini, then kwa sewage tukapata mtoto mwenye amekuwa aborted. Ile kitu ilikuja kwa akili yangu ni siku moja hata mimi watu watasimama mahali waangalie mtoto wangu hivi. Hiyo siku nilikuwa traumatized kabisa mpaka hata sikufika kazini.
Ndio.
Nilirudi nyumbani and nilifikiria mengi sana. So baada ya hiyo, hapo ndio pali nilipopata mtoto on 30th August of 2008.
Ndio.
Ndio niliweza kupata mtoto msichana. Bramwell, huyu mtoto baada ya kumpata, nikasema mtoto naenda kumwacha kwa hospitali.
Ndio. Yeah.
So nikadecide hivyo, then nilijifungua at around 3 in the morning.
Ndio.
So nikajipata nimelala sana.
Ndio.
Kwa maana nilikuwa exhausted. So baada ya kupata mtoto, baada ya kuamka, niliamshwa tu na mtoto akilia.
Ndio.
Nikaamshwa, nikaambiwa mtoto wako analia, ndio huyu hapa. That one is at Mathare North Maternity Hospital.
Yes.
So Bramwell, baada ya hapo nikaamka, nikasema wacha nitoke. But nilipofika kule kwa mlango ya mbele ya ku-exit, nilisikia sauti ya mtoto wangu tena.
Ndio.
Bramwell, I went back.
Ukarudia mtoto?
Singeweza.
Ungeweza kumtoroka?
I couldn't. Singeweza.
Nyumbani sasa na mtoto Liz.
Yeah. So wakati ile nilirudi hapa kwa hospitali, Bram, nilipata mtoto mrembo mwenye sijaiona kwa hii dunia.
Ndio. Ndio.
It was a baby girl. Bramwell, huyu mtoto nilishindwa hata nimuite nani.
Ndio.
Nikawaza sana.
Hebu vuta microphone mdomoni kidogo please.
So actually baada ya kuwaza na kuwazua, niliita mtoto Brooklyn.
Pole. Ndio.
Huyu mtoto nilimuita Brooklyn kwa maana pale nimelelewa, tulikuwa we listen to a lot of Jay-Z music.
Ndio. Ndio.
Tunasikia hip hop mingi sana, rap, R&B.
Muziki za Kiamerika.
Exactly.
Ndio.
So nikasema ninapenda Jay-Z sana.
Ndio.
Na mimi Jay-Z najua amelelewa Brooklyn.
Ndio.
So I'll call my baby Brooklyn.
Ndio.
Because I really like music. Na venye Bob Marley anasema the goodness of music is that when it hits you, you feel no pain.
Feel no pain. Kweli kabisa.
Kwa muziki inaleta uponyaji. Kuna ile impact muziki inatengeneza ndani ya roho ya mtu.
Ndio.
And I really like music so much. So nilimuita Brooklyn.
Yes.
But Bramwell, sikukuwa nimejua kuwa hii ni safari ambayo inaenda kukua ndefu zaidi.
Ndio.
Sikukuwa nimejua. Bramwell, nilipojipata kuwa mimi sasa ni mama.
Ndio.
Na mimi ni mtoto.
Ndio.
Though at that time sikukuwa pengine najiona kama mtoto.
Ndio.
But I was just a baby with a baby. Unaelewa? Ikawa ni vigumu sana. So baada ya nilipokuwa nakaa na mtoto, huyu mtoto amepitia mambo mengi. Kwa maana kila wakati nikipata uchungu ama nijipate maybe sina chakula, sina venye nifanye, makali yote natoa wapi? Natoa kwake.
Kwa mtoto.
Kwa mtoto. Kila mara. Sasa ikafika wakati mtoto Yeah, alikuwa akinikosea.
Unamaanisha unampiga mtoto? Unamwacha alie?
Ilifika mahali nilinunua wembe nikachemsha. Sasa akikosa nakata.
Ai.
Akikosa nakata.
Ai.
Bramwell.